Bana, leo tarehe 14 April mwaka 2018 AyoTV imepata opportunity kuja hapa kwenye uzinduzi wa Mack Chicken, ambapo kijana Mack alianza na Mack Juice, afu sasa hivi yupo kwenye Mack Chicken. Tutaenda kupiga story moja mbili tatu na wadau ambao wamekuja kumsupport, wakiwepo wasanii, waigizaji, wasanii wa kwenye muziki wa Bongo Flava. So kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Of course, I go by the name Bina Kasembo. Young Lunya, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, uko fresh kabisa eh?
Kwa poa, ni aje?
Uzinduzi unauonaje siku ya leo?
Uzinduzi, yani kwanza kabisa nampa pongezi sana Mack kwa sababu ni kijana mdogo alafu anafanya vitu vikubwa kama tunavyoona Mack Juice imekuwa kubwa sana na Mack Chicken kama unavyoona sio kitu cha kawaida. Kwa mara ya kwanza tu amezindua na watu wamejaa kama ilivyotokea. Kwa hiyo uzinduzi ni mzuri sana. Mimi nimekuja kuchukua kuku hapa japo ulikuwa na mvua nini, ilikuwa ilibidi nisitoke, lakini imebidi tu nijitahidi nije kwa ajili yake. Yeah.
Kuja kwako hapa nahisi kwamba mpaka dakika hizi hapa haujaacha kumuonja kuku huyu wa Mack Chicken. Uongo kweli?
Bado sijamuonja kwa sababu kuna watu wengi sana wanasubiria kuku afu yani ya foleni kubwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo kama unavyoona nimekaa kwenye gari nasubiria kuku.
Okay.
Yeah.
Ila kwa kumuona tu, kwa kumtazama hivyo unahisi labda ni kuku atakuwa na ladha ya aina gani?
Itakuwa mtamu sana kwa sababu kuna mwanangu nilikuwa naye hapa amemuonja, ameniambia ni kuku mmoja hatari kwa sababu viungo vingi na chips kidogo pale chombeza pale zipo, pilipili yake nasikia ni nzuri pia. Yani natamani yani ningekuwa nimekula ningeelezea vizuri zaidi, lakini kwa nilivyoambiwa tu itakuwa ni mzuri sana. Yeah.
Wewe kama msanii na kijana mdogo ambaye Mack yeye ameanza kwa juice, sasa hivi yuko na chicken, ushauri unawapa nini kwa wale watu labda ambao wako nyumbani wamekata tamaa, wanatamani pia kufikia yale malengo ambayo labda wewe binafsi umeyafikia au Mack ameyafikia, unawaambia nini hao vijana?
Kwa haraka haraka ni kutokukata tamaa kwa sababu nafikiri hata Mack alivyoanzisha Mack Juice haikuwa tu alivyoanzisha tu ikawa ime blow up kila mtu akawa anaijua. Kwanza alikuwa anaishi vizuri na watu uko nyuma kiasi kwamba alivyofungua Mack Juice umeona watu kibao walikuwa wanakuja kununua juice wakubwa yani. Akina Jux nilikuwa naona wanakuja kununua juice, Jinako nikiwa pili, unaona? Kwa hiyo alikuwa anaishi vizuri na watu kwanza. Alafu pia hakukata tamaa kwamba labda mwanzoni alivyofungua labda hakuwa na watu wanaokuja, aliendelea kuuza juice kutengeneza, labda zilikuwa zinachacha hivyo. Kwa hiyo kwa watu ambao wapo mtaani ambao wamekata tamaa, mimi cha kuwashauri ni kwamba wasikate tamaa. Kwa wanachokiamini wanafanya, inabidi wakiongezee juhudi zaidi ili mradi wafikie malengo yao.
Kwenye uzinduzi huu wa Mack Chicken, inaonekana kama watu support inakuwa ngumu sana kutoka kwa watu kama nyinyi ambao labda wanafahamika na nini na nini. Kipi kimekuvutia?
Kwa kweli bahati nzuri Mack alikuwa ana share hizi dream zake na watu wengi kuhusu hichi anachotaka kufanya. Kwa hiyo tangu mwanzoni aliponiambia kwamba atafanya chakula, niliona ni idea nzuri. Kwa hiyo maandalizi yakawa yanaendelea, tunaonjeshwa chakula tofauti tofauti, kwa maana ya test ya kuku tofauti mpaka akapata formula anayoitaka. Sasa aliponijulisha kwamba leo ndio watu wataanza kununua, nikasema sio mbaya na mimi nije kuwa wa kwanza kujionea.
Hizi kuku za Mack Chicken ushazionja?
Yaani hapa ndo nimesimama kwenye foleni nasubiri nipate kuonja yangu ya kwanza, lakini kabla ya leo alikuwa anatuonjesha formula yake, test tofauti tofauti, wakati akiwa anatafuta ni test gani ambayo ataipata inayofaa. Lakini hii ya leo ya kuanza kuuza bado sijaionja, ndo nimesimama hapa nasubiri.
Kwa jinsi ulivyoiona au ulivyoitazama kutokana na zile test ambazo ulikuwa unapewa ili uonje, hauwezi kuelezea ladha ikoje au unazionaje au unazitegemeaje?
Kwa kweli nategemea itakuwa ni kitu kizuri sana, kwa sababu zile test ambazo tulikuwa tunafanya wakati wa mwanzoni zilikuwa ni kuku ambayo ina ladha tofauti na kuku ambayo tunakula sehemu nyingine. Japokuwa naona pia na amekuwa mtundu kidogo kuweka bei ziwe za kawaida, lakini test tunaipata sio ile ya kawaida ambayo tumeizoea kwenye sehemu nyingine. Alafu unaona pia amejaribu kuweka test kwa ajili ya watu ambao hawapendi pilipili, wanaopenda pilipili. Yani kila mtu ambaye anapenda ladha fulani ataipata. Yes.
Wale vijana ambao wako nyumbani na wanamtazama Mack kama mtu ambaye labda wanamwangalia kama inspirational person, wao unawashauri nini kwa wale watu ambao wameshakata tamaa na wanatamani pia kufikia dreams ambazo Mack amezifikia siku ya leo?
Kwanza naomba nimpongeze Mack mwenyewe tangu alivyoanza kuuza juice na akaibrand ikawa Mack Juice ikawa kubwa, na sasa hivi naona hata baadhi ya watu hata nimeshawahi kupata simu kutoka kwa watu wa Mwanza wananiomba ni wa connect na Mack waweze kufanya franchise ya Mack Juice Mwanza. Kwa hiyo idea yake ni nzuri, ni kubwa, na hadithi zake anavyoelezea alianza tu kikawaida, lakini ilikuwa ni ndoto kubwa kwake na sasa imefikia hapa. Leo hii anafungua franchise nyingine ya chakula.
ambayo ni kuku, Mac Chicken. I think ni idea nyingine kubwa nzuri, nimpongeze sana yeye. Lakini kwa wengine ambao wanamtazama Mark, mawazo kama haya watu wengi wanayo, lakini kuna ule uoga tu kwamba nitekeleze vipi ili wazo au nipate wapi pesa. Wakati mwingine ukiwa na wazo, anza tu kulifanya hata kama huna pesa, kama alivyoanza ya Mark, na siku moja itafikia hapa alipofikia.
IRENE Uwoya, mambo vipi?
Poa.
Uko fresh eh? Uzinduzi unauonaje siku ya leo?
Yani amazing.
Umekuja kuchukua kuku au umekuja tu kumsupport Mark kama Mark?
Vyote nimekuja kuchukua kuku na nimekuja kumsupport kwa sababu nilikuwa naisubiri kwa hata hivyo leo sijala toka asubuhi. Kwa hiyo nimeisave njaa yangu kwa sababu hii.
Kila kitu ambacho kinaendelea, process ile package na nini ambayo unaiona hapa ikoje, unaiongeleaje?
Aisee, sijui hata niongee nini kwa kweli, lakini ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho cha tofauti sana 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 sana. Kwa hiyo mimi nampa pongezi nyingi sana. Kwa hiyo hivyo, yani kila kitu kiko sawa, perfect.
Kwa wale vijana ambao wako nyumbani na huenda labda wamekata tamaa na wanatamani siku moja wawe wamefungua bidhaa zao kama za Mack Juice au Mack Chicken, we binafsi unawashauri nini?
Mimi ningeshauri waige mfano wa Mark kwa sababu alianza hiyo Mack Juice, sasa hivi ana Mack Chicken. Kwa hiyo ni mfano, Mark ni mfano wa kuigwa, ni kijana ambaye anatakiwa aigwe kiukweli. Na mimi naona atafika mbali na kila siku namwambia atafika mbali kwa sababu ana moyo na anapenda. Yaani unajua kizuri ni kufanya kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo atafika mbali.
Hii hali inaonekana kabisa haijakuzuia wewe kuja kumsupport Mark.
Yes, kwa kweli haijanizuia kabisa.
Katika pilika pilika zangu hivi nimekuona unamuonja yule kuku. Hivi yule kuku ana ladha gani? Hebu tuambie ambao hatujamuonja.
Jamani, jamani, yule kuku mtamu, mtamu jamani. Kusema ukweli chakula ni kitamu, Maka anajitahidi sana. Yaani niongelee upande ulioniuliza, chakula ni kitamu. Just
Maandalizi unaionaje? Yani ile package nzima ya kuku kuweka kwenye labda kwenye zile karatasi ambazo ni special kwa ajili ya kufungia kuku. Yani the whole process ya packaging ikoje?
Sijashangaa kwa sababu tayari nimeshawahi kuona product ya Mac ambayo ni Mack Juice. Kwa hiyo ilivyokuja kwenye product ya chakula, kwanza nilikuwa na doubt kwamba Mark anataka kuingia kwenye chakula hivi itakuwaje? Umeona? Kwa hiyo nikaa naangalia taratibu zake anavyoanza. Kwa hiyo mpaka nakuja hapa nikasema akituangushe nitamwambia, lakini uzuri ni kwamba hajatuangusha. Nimepata kile ambacho nilikuwa nakitegemea na zaidi. Kwa hiyo nimefurahi sana. Yeah.
Ni kitu gani cha tofauti labda ambacho ulikuwa unawaza ukasema da, nikienda pale kwa Mack Chicken lazima nikikute?
Kitu cha tofauti kwanza package yenyewe ilivyo, yani kuku na yani, alafu bei yenyewe. Bei ni very reasonable kuliko ambavyo nilikuwa nafikiria labda ataweka mabei makubwa which Watanzania wengine washindwe ku afford, lakini ameweka bei ambayo iko affordable kwa mtu yeyote, anaweza akapita. Yani ukiwa na haraka zako za kwenye una njaa, nadhani ataweka hata na mawasiliano, upitie chakula chako alafu uendelee na mishe nyingine kama kawaida. Kwa hiyo bei ni bei ya kawaida kabisa, bei ni ya kirafiki, bei ni ya Kitanzania. Mtu yoyote anaweza akapita Mac na kuchukua chakula chake na kuendelea na shughuli zake nyingine.
Wewe kama mfanyabiashara na Mark ni kijana ambaye huenda labda anajaribu na yeye nafasi yake katika jamii, kafungua Mack Juice na Mack Chicken. Kuna vijana wengi ambao wako majumbani na huenda labda wako wamekata tamaa na wanatamani pia kufikia yale malengo ambayo wewe umeyafikia au Mark ameyafikia. Unawashauri nini?
Mimi nawashauri, yani anza pale ambapo unafikiria. Yani kama una dream nataka kuwa kufanya biashara fulani, usisubiri ikiwe kitu kikubwa ndo uanze. Anzia sehemu ndogo. Kama alivyotufanyia mfano Mack Juice. Alianza na juice, sasa hivi ameingia kwenye chakula. Ina maana tunaona kwamba anaendelea kukua kwenye ujasiriamali wake. Kwa hiyo anzia popote. Wewe kijana wa Kitanzania, usisubiri kwamba upate milioni 100, upate milioni sijui 10 au 5 au milioni 1 ndio uanze kufanya biashara. Una 5,000, hiyo inaweza ikakuamsha wewe nyumbani na ukaanzia kufanya biashara. Una 500, kuna watu walianza biashara zao na 500, 1,000. Kwa hiyo anza kidogo. Yaani tunaenda kidogo kidogo, step moja, yani safari moja uanzishe nyingine, si ndio? Kwa hiyo tuanze tu, yani ukifikiria uko na wazo lako, lifanyie kazi. Yani usio kila siku una mawazo, kila siku una mawazo uyafanyie kazi. Mwisho wa siku mawazo yako utabaki nayo mwenyewe.
Na maana lakini ukiamka mawazo unafanyia kazi, watu tukiona tunapenda, tuna support kama hivi, rafiki yetu amefungua kitu kama hichi, tumekuja kusupport, na alivyofungua pia Mack Juice tulitokea tukasupport. Kwa hiyo tunapaswa sisi vijana kusapotiana. Yeah.
Okay, and it's a wrap. Na huenda ukawa umeona labda interviews ambazo tumefanya na wasanii wengi wameweza kujibu maswali yote ambayo pengine tuliwauliza na kusema kwamba labda wengine wana dreams za kufika pale ambapo Mack Juice au Mack Chicken amefika, na pengine wakawa wana dreams nyingi zaidi ya zile ambazo labda Mack Juice amezifanya siku ya leo. So kwa stories na updates kali tu kama hizi, endelea kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, lakini usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories na exclusive interviews kama hizi. This is AyoTV Entertainment, and of course I go by the name Bina Kasembo.